Nani nani na nani anasumbua jiji? Icon TV yao, Icon TV yao, Icon TV yao. Eh bwana, ndio habari ya mjini. Icon TV ndio habari ya mjini, usikose mtu wangu.
Leo tumewaiteni hapa kujaribu kuelezea swala muhimu ambalo limejitokeza wakati wa huu mchakato wa uchaguzi wa marudio katika majimbo mawili ya Kinondoni na Siha pamoja na kata 9 ikiwemo kata ya Buhangaza wilaya Muleba mkoa wa Kagera. Kimsingi kwa nini tumewaita hapa? Mwezi wa 12 wakati tunasema tutakaa pembeni kidogo kabla ya kushiriki uchaguzi wa marudio katika majimbo ya Longido, Singida Kaskazini pamoja na Songea mjini. Hili tokea kwa sababu mambo yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa kata 43 ambazo tulifanya hayakuwa mambo ya kidemokrasia. Yalikuwa ni masuala ambayo yaliashiria kabisa kwamba kuvuruga mchakato mzima wa kidemokrasia katika taifa letu. Tulishuhudia watu ambao kura hazikutosha wakitangazwa washindi chini ya mtutu, wakiwepo askari, polisi katika taifa letu wakishiriki kufanya hiyo kazi. Sasa tukasema hatuwezi kuruhusu taifa letu liendelee kwa staili hii. Lazima tukae sisi sote pamoja, tukubaliane kimsingi tunapata viongozi katika taifa letu kwa kutumia staili gani? Ni staili tuliyoizoea kikatiba ya uchaguzi, ama tunapata viongozi kwa kutumia staili hii mpya ambayo inaanza kujengeka sasa hivi ya mtu ambaye hakuchaguliwa na wananchi kutangazwa kwa nguvu, mawakala kuzuiwa kuingia kwenye vituo ambao sio utaratibu na uchaguzi ukao unaendelea wakati huo huo bila hata ya kuwa na maridhiano ya pamoja. Tume hawakulitilia maanani hili jambo. Wao waliendelea tu na mchakato wa uchaguzi, tukaambia kama ni shida hiyo basi endeleeni. Sasa kwenye huu uchaguzi ambao baada ya kuona tume haikurespond kwenye ombi letu, najua kwa kiasi fulani walijitahidi nao kurespond, walisema wameandika barua kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasijihusishe kwenye chaguzi. Lakini tunaona kwa mfano Siha, mkuu wa wilaya ya Siha anapanda majukwani, anapigia kampeni Chama cha Mapinduzi, kila kukicha anashinda polisi, na tunajua taarifa zetu za ndani za uhakika zimetuambia sasa hivi ana mpango wa kumkamata operation kamanda wetu aliyeko kule pamoja na mgombea, wana mpango wa kuwakamata na kuwaweka ndani kuhakikisha kwamba watakaa ndani mpaka uchaguzi uishe. Hawajajua hata shtaka ni nini. Kwa hiyo ukiangalia huu mwendelezo wa kukamata kamata watu, na sasa hivi wanawatafuta hawa viongozi wetu walioko Siha ili waweze kuwakamata na kuwaweka ndani. Kwa hiyo wanaingilia mchakato mzima wa uchaguzi. Na tunaomba hii alert tunaipitisha kwenye tume. Tume wahakikishe kwamba wao ni chombo huru, wanasimamia uchaguzi huu kwa uhuru. Lakini mbaya zaidi tulichowaitia leo ni kuwapa taarifa ya kilichotokea katika kata ya Buhangaza, jimbo la Muleba, Muleba Kusini, mkoa wa Kagera. Mgombea wetu wa udiwani akiwa anatoka kwenye shughuli zake, alikuwa amekwenda Bukoba kujiandaa na uchaguzi, kununua vifaa kwa ajili ya uchaguzi na nini. Akiwa anafika kuelekea nyumbani kwake, baada ya kushushwa kwenye gari, aliwasiliana na mwendesha pikipiki maarufu tunaita bodaboda. Yule ambaye amemzoea hakuweza kutokea, akampigia mwingine, yule mwingine akaja. Wakati amepanda bodaboda anaanza kuondoka, ikaja gari. Hii gari ilivyofika ikawavuka, ikasimama mbele. Baada ya kusimama mbele yao, wakashuka vijana. Kwa hapa mjini tumezoea kusema mabouncer. Walivyoshuka wale vijana wakamwamuru aingie kwenye ile gari. Lakini wakati yeye yuko pale alikuwa na chati na diwani mwingine mwenzie ambaye ni rafiki yake.
Na alivyoona ile hali akamwandikia message, akamwambia hapa kuna gari imetublock, ninahisi wanataka kufanya nini? Kuniteka. Kwa akawa amechukuliwa kwenye ile gari. Kwa maelezo yake alivyoingia kwenye gari, anasema walimfunga kitambaa cheusi na kumnukisha kitu puani, kwa akawa kama vile amepoteza fahamu. Wakamzungusha ndani ya eneo lile walilokuwa ni, kwa sababu ni maeneo ya vijijini, mpaka akashindwa kuelewa sasa yuko wapi. Baada ya kujitambua kidogo, alianza kuteswa, na kwa maelezo yake anasema aliambiwa apewe kiasi cha shilingi milioni 8 na ajitoe kugombea. Sasa nadhani kwa maelezo haya utajua nani ana interest na uchaguzi ambaye anaweza akamfanyia vile mtu. Sasa kwa sababu yeye ni mchungaji, ni mtu anayemwamini Mungu, akasema hawezi kufanya hiki kitu. Kwa akaanza kuteswa, akaanza kuminywa, kuminywa ili aweze kukubali kujitoa. Lakini yeye alishikilia msimamo ule ule na akasema atasimamia kweli. Baadaye kuna ndugu yake akawa anapigiwa simu, nitataja namba ya simu iliyokuwa inampigia ni namba 0756 290 767, 0756 290 767. Hii namba ilikuwa inampigia ndugu yake anaitwa Engbert Makoti, akimwambia amshawishi ndugu yake akubaliane na ombi analopewa la kujiondoa kwenye uchaguzi. Lakini kimsingi yeye alisema hayuko tayari kuwasaliti wananchi wa Buhangaza kwa sababu wananchi wanampenda na wanamkubali. Chama katika jimbo la Muleba Kusini kiliamua kupiga kelele, na kelele hizi waliripoti tukio hili kwenye kituo cha polisi kilichoko kwenye maeneo ya ile kata pale Buhangaza. Polisi kwenye kile kituo wakasema hili swala mnalotuambia ni kubwa mno, nendeni wilayani. Huu ni utaratibu mpya kabisa wa polisi kwenye nchi. Polisi anakataa, sielewi hata sababu kwa nini kile kituo kiko pale. Sasa kama watu wanaenda kwenye kituo cha polisi, wanatoa taarifa polisi, polisi wanawaambia hili swala ni kubwa mno, nendeni wilayani. Hivi nani yuko positioned vizuri kwenda kuelezea hiki kitu wilayani? Ni hawa ambao mtu wao amepotea, ametekwa, au ni polisi walioko kwenye eneo husika? Lakini hawa watu walitii sauti na kauli ya wale polisi, wakaenda wilayani Muleba, wakafika wakaelezea kesi yao polisi. Polisi wakawasikiliza, tumewasikia, wakaomba RB, polisi wakakataa kuwapa RB. Hii ni staili mpya ya utendaji wa kazi wa polisi. RB ni kuweka kumbukumbu ya kesi ambayo imetolewa taarifa kituo cha polisi. Kwa hapa kuna walakini, hatuelewi sababu kwa nini polisi walikataa kuanza kuchunguza hili tukio, kwa sababu bila kuweka RB wanachunguzaje? Kwa hiyo hii ilikuwa Februari 4. Baada ya kelele kupigwa na wananchi, ndo polisi wakakubali kuanza kuchunguza hili swala. Sasa ndugu zangu, naomba Watanzania wote tuelewane. Tunataka kujenga taifa la namna gani? Huyu bwana amepigwa, ameumizwa, na mbaya zaidi, polisi sasa hivi wanaenda kijijini wanakamata watu ovyo ovyo, wakati ile gari iliyomchukua inajulikana na anajulikana nani anaitumia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi polisi kumuuliza mwenye gari, gari yake siku ile alimpa nani, na ile gari haijaripotiwa kituo chochote cha polisi kwamba imeibiwa au imepotea. Maana yake ilikuwa bado kwenye mikono halali ya mwenyewe. Leo wanakijiji hawakai kwa amani katika kijiji chao, lakini still Polisi wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba huyu jamaa akiendelea kulialia anasingizia. Anayejua maumivu ni mtu aliyeumizwa. We kama hujaumizwa utajuaje maumivu yangu? Yaani huu utaratibu unaanzia wapi? Mimi nachojua, mtu yeyote akienda polisi kuripoti tukio, polisi lazima wachukue kumbukumbu ya hilo tukio, waanze kulifanyia kazi. Lakini imewachukua siku 3 kuchukua kumbukumbu ya tukio na kuanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi ni hila ambazo zinafanywa na wanasiasa katika kuchafua mfumo mzima wa kidemokrasia kwenye taifa letu. Kwa nini tunaamini utekaji huu unahusiana na masuala ya kisiasa? Kwa mujibu wa ndugu Nelson Makoti na ushahidi unaotokana na maelezo ya watu wengine, hatuna shaka kuwa tukio hili la utekaji ni njama za kisiasa lenye uhusiano na uchaguzi wa marudio katika kata ya Buhangaza Muleba. Kwanza, walipomchukua kwenye gari na hata walipomfikisha eneo walilokusudia kumpeleka kwa ajili ya kumtesa, walikuwa wakimtaka akubali pesa ajitoe kwenye kampeni au la wangelimuua. Haya ni maelezo yake yeye mwenyewe. Pili, uchunguzi wetu wa awali umebaini kuwa siku chache nyuma kumekuwa na baadhi ya viongozi wetu aweze yeye kujitoa na baadhi ya viongozi wetu waweze kujitoa kwenye chama ili kuonyesha kwamba chama chetu kiko dhaifu na mgombea wa CCM aweze kupita bila kupingwa. Uthibitisho mwingine ni simu ile niliyowatajia ndugu yake Makoti, wakiitaka familia yake imsihi akubali kupokea pesa na ajitoe kwenye uchaguzi. Simu hiyo ikijaribiwa kutumwa hela, ukijaribu kutuma fedha mle, inaleta jina la mtu aitwaye John Lufunga. John Lufunga ndo kuna association jina na ile simu ambayo ilikuwa ikitumika. Aidha, kigugumizi cha polisi kufanya uchunguzi wa tukio hili unafanana sana na kigugumizi cha jeshi hilo katika maeneo mengine katika kushughulikia matukio ya namna hii. Nadhani ndugu zangu waandishi, mmekuwa mkishuhudia watu sasa hivi wanapotea. Kuna mwandishi mwenzenu Mheshimiwa Azori mpaka sasa hivi hajaonekana, ni zaidi ya miezi sasa hivi, mwezi na nusu, karibia miwili, hayupo. Tuna watu kama Beni Saanane mpaka sasa hivi haonekani. Polisi wanafanya kigugumizi hicho hicho cha kutafuta tafuta watu ili kujaribu kujenga kesi. Kuna watu wameshambuliwa, Tundu Lissu amepigwa risasi 38 kwenye gari yake, mpaka sasa hivi bado kuna kigugumizi. Na hii inaonekana yawezekana ni mpango mahususi ambao vyombo vya dola vinaujua, kwa sababu haiwezekani watu waje waripoti polisi tukio la mtu kupotea, someone going missing kwenye jamii anayoishi, hapo polisi wawe na kigugumizi cha kwenda kuchunguza. Hiki kigugumizi kinaletwa na nini kama wewe hujui nini kinaendelea? Kama hiyo haitoshi, jeshi la polisi mkoa wa Kagera hususani Muleba kuanza kamata kamata ya kisiasa kwa viongozi wa Chadema na wananchi waliokwenda kutoa taarifa za kutoweka kwa mgombea wetu ndugu Makoti na kuwabambikia kesi, mfano katibu wa wilaya Kabombo na wananchi wengine wa Buhangaza wamewakamata na kuwabambikia kesi. Sasa watu wanapoona matukio kama haya wanajenga tafsiri, na hizi zinakuwa ni tafsiri mbalimbali. Sisi hatutaki kuamini kwamba dola inataka kutuaminisha kwamba we are on our own. Hatutaki kuamini hilo. Tunataka tuendelee kuiamini dola. Kwa kuwaita hapa, sisi kama chama moja, tunalaani vikali kitendo cha mgombea wetu Mheshimiwa Makoti kutekwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuonewa, kulazimishwa ajitoe kwenye kugombea wakati ni haki yake ya kidemokrasia katika taifa hili. Hili tunalilaani. Tunalaani pia kitendo cha askari polisi waliokuwa kwenye eneo husika Kutochukulia hili swala umakini unaohitajika. Hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki. Nina imani hata huku kuumizwa alikokuwa nako kwa sasa, huenda wangeliwahi, huenda huyu ndugu yetu mgombea wetu asingeliumia kwa kiasi hiki alichoumia sasa hivi. Tunataarifiwa sasa hivi hospitali aliyopo imeamua kumpa rufaa akapate matibabu zaidi. Hii inaashiria kwamba mwenzetu ameumizwa sana. Na naomba ninyi mtumie vyombo vya habari, mtumie kalamu zenu kulaani hivi vitendo ambavyo sasa vinaanza kushamiri katika taifa letu. Tunalitaka jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa haraka kwenye hiki kitendo na itoe taarifa mapema ili tuweze kujua ni nani amehusika na hiki kitu na aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwaombe mfikishe ujumbe kwa Watanzania. Sukuma polisi wasiha waende wakakamate watu ambao wanajua hawana makosa. Na hii ni kwa sababu kuna msukumo wa kisiasa ambao umetoka kitaifa wa kutaka kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi lazima kishinde kwa gharama yoyote, hata kama wananchi hawako tayari kukipitisha katika chaguzi za halali. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo tuna alati vyombo vya dola kwamba viwe makini, vikae pembeni, viache masuala ya kisiasa ya uchaguzi yashughulikiwe na watu wanaohusika na uchaguzi, na wao washughulike na jinai tu zitakazojitokeza hapo katikati, lakini wasiingize siasa za uchaguzi. Tumemwona huyu bwana akienda majukwani akinadi Chama cha Mapinduzi, ni kinyume kabisa na sheria na taratibu za nchi hii. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa tunapenda kutoa rai yetu kwa vyombo vinavyohusika. Jeshi la polisi lihakikishe kwamba linaweka askari wake sawa, kuzingatia taratibu za jeshi na kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi wa amani na ulioko huru. Tume ya uchaguzi inatakiwa ikunjue nayo makucha, wasikae ikafika wakati wakaanza kuwa irrelevant. Sasa hivi tunaenda kwenye chaguzi, utafikiri tume ya uchaguzi au wakuu wa wilaya ndo tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi lazima ionye na ikemee vitendo hivi vinavyofanywa, kwa sababu mtu anapochukuliwa kwenye gari, kwa mfano gari iliyomchukua mgombea wetu Makoti, ile RAV4, inajulikana ni ya nani. Ugumu wa polisi kwenda kushughulika na yule mwenye gari unaletwa na nini? Kwa hivi vitu tunaanza katika hatua ya awali kuvisemea, lakini pia tuna vidokumenti na kuripoti kwenye sehemu husika. Lazima ieleweke kwamba hakuna chama cha siasa chenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni la umma, linaendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Hakuna mwenye mamlaka nayo nje ya system ya vyombo vya dola ambavyo vinatakiwa visimamie hizi shughuli. Kwa cha kwanza, kwa kujibu swali lako Mheshimiwa Mary, ni kwamba cha kwanza tunatoa taarifa kwa umma kwamba kuna mchezo mchafu huu unaendelea huko chini, na tunaendelea kukusanya ushahidi wa haya mambo yote. Chama cha Mapinduzi kinajua kimefanya makosa makubwa. Kwanza, kwa kuhamasisha rushwa za kisiasa. Inasikitisha sana, unaenda kumteka mtu unamwambia umpe milioni 8 ajitoe. Na tuko kwenye serikali inayojinasibu kwamba yenyewe inapambana dhidi ya rushwa. Hii mfumo wake ndio unaotoa rushwa. Sijui kama kuna dalili zozote za kulikwamua hili taifa katika hali ngumu ya maisha tulionayo. Kwa hiyo cha kwanza, jibu langu hilo, tunakwenda moja kwa moja. Kuhusu maandalizi ya chaguzi. Chaguzi sasa hivi tumejipanga vizuri, tunapiga kampeni, kampeni zinaendelea vizuri, wananchi wametukubali, tumewapa wagombea makini na wazuri wanaowaunga mkono. Wenzetu nadhani hata mchakato wao wa kupata wagombea umekuwa na walakini, kwa hiyo wameopt kwenda kuanzisha vurugu. Nadhani kama mlisikia jana, tulieleza vitu ambavyo tayari wameanza kuviandaa Kinondoni. Wameanza kuchukua magenge ya vijana, wanawaweka kwenye makambi, ili tu tunaamini ni kwa nia ya kuja kuvuruga uchaguzi huu ujao. Kwa tunaomba jeshi la polisi Liwe chachu ya usalama katika nchi hii na lisiwe chanzo cha mtanziko wa amani na utulivu wa taifa letu. Kama jeshi la polisi wanaweza wakaona tukio, wakaripotiwa tukio, wakaamua kupuuza, kulichunguza mpaka wapigiwe kelele, hii ni kasoro kubwa. Tutahitaji reform kubwa ndani ya jeshi la polisi pia, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimsingi hakikubaliki na hakuna jamii yoyote inaweza kukikubali. Pia kuna ndugu zetu, majirani zetu, nchi jirani, jumuiya ya kimataifa, wengine wako hapa ndani ya nchi yetu. Tatizo la watu kuanza kutekwa na kupotezwa likishazoeleka haliwezi kuishia kwa wanasiasa tu. Tatizo hili linaweza likaanza kumove na kutengeneza magenge hata ya watekaji ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tunawaomba polisi na kuwataka wafanye uchunguzi hii tabia mpya inayokuja hapa Tanzania ya kutekana tekana, wai crack down na wahakikishe kwamba inakomeshwa. Pia kumekuwa na kuna kitu wanakiita extrajudicial killings. Tumeona kumekuwa na miili inaokotwa baharini, mitoni, lakini hatujapata ripoti mahususi ya kutuambia ni nini hasa kinaendelea. Inawezekana ikawa ndo utaratibu huo huo. Nikauliza nyie, Azori yuko wapi leo? Ni siku ya ngapi leo? Haonekani. Ina maana hii nchi imekuwa kubwa sana, mtu anaweza akatembea sehemu asionekane. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa la sisi sote kupaza sauti yetu kwa pamoja kuondoa hii hali ya kutekateka watu na kupoteza watu katika jamii zetu. Labda kuna cha kuongeza.
Labda niongezee jambo moja tu. Katibu mkuu ameongea vizuri. Mtakumbuka wale mnaofuatilia kampeni kwenye swala la tathmini yetu. Siha mkuu wa wilaya alipojitokeza kwenda kufanya kampeni, tume ilisema tulalamike. Kamati ya maadili tuliandika barua ya malalamiko rasmi, na mpaka leo yule mkuu wa wilaya hajawahi kuitwa kwenye kikao cha maadili ili akajadiliwe. Labda niwaambie tu hiyo maadili ikoje. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ni Dasi. Sasa unategemea Dasi anaweza akamuita DC akaja akamjadili kwenye kikao? Hawezi. Kwa hiyo kuna michezo michezo tu. Lakini sisi tumejipanga. Jana tulieleza Kinondoni hali inavyokwenda. Tunafahamu magenge yao walikoyaweka. Tunafahamu wako vijana, tunapewa taarifa kwamba wametoka JKT, wamewekwa kwenye kambi hapa Kinondoni. Tunawafuatilia kwa ukaribu sana. Polisi wasifikiri kwamba hatuoni. Tunaona. Kinondoni sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo chochote kinachotokea ndani ya Kinondoni, ndani ya Dar es Salaam, tunakifuatilia kwa umakini mkubwa, na tunajua wameandaa matukio ya hovyo hovyo wiki hii ya mwisho. Uzuri ni kwamba CCM imepasuka Kinondoni. Ndio wanaotuletea taarifa wakishapanga mipango yao huko, hawakubaliani na hiyo mipango. Kwa sababu wana CCM wa Kinondoni hawamkubali Mtulia, hawajui alikotoka mpaka anaenda kugombea. Kwa hiyo wakikaa vikao, wakipanga, wanaleta taarifa, tena viongozi wakubwa tu, jamani, hapa kuna hili, hapa kuna hili, wanatuletea mpaka majina, nani anapanga nini, nani anafanya nini. Kwa hiyo wasifikiri watakuwa wamejificha. Kwa hiyo tunachotaka kuwatahadharisha tu ni kwamba tumejiandaa. Kuhusu tukio la Bukoba, mgombea wetu alitekwa tarehe 2 mwezi Februari, akaokotwa tarehe 6. Kwa hiyo mtu ametekwa tangu tarehe 2, Muleba hiyo hiyo, anakuja kuokotwa tarehe 6 majira ya saa 8 usiku hivi, anatupwa karibu na hospitali, hajiwezi. Mnaweza mkaona ni jambo gani ambalo Chama cha Mapinduzi wanataka kuandaa. Wasidhani, na tunawataka polisi, katibu mkuu amesema, wasifikiri tabia ya kuteka, magenge ya kuteka duniani, ukisoma historia yanaanza kidogo, yanajitokeza magenge ambayo sio rasmi na yenyewe yanaanza kuteka. Watateka wafanyabiashara, watateka waalimu, watateka viongozi wa dini, watateka waandishi. Waandishi mmeshafikiwa. Hili swala la kuteka, mkisoma historia ya huko Latini America, haya magenge ya mafia Huwa yanaanza kidogo kidogo, yanajizoeza, yanajizoeza, hatimaye mnakuta kila mtu anatekwa. Wachezaji wa mpira huwa wanatekwa. Kuna mechi ya Simba na Yanga, genge linajitokeza linateka wachezaji watatu wale muhimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukizoeza nchi yetu tukakubaliana nalo, ni jambo la hatari, halitaishia Chadema na wagombea wa Chadema, halitaishia kwa waandishi wa habari, litakwenda kila mahali. Kwa hiyo tuwaombe sana jeshi la polisi na haswa IGP na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na tume ambayo tunaripoti kwa tume. Tumeripoti kuhusu Kinondoni, msimamizi wa uchaguzi, mambo ambayo anapanga, mambo ambayo anafanya. Tume imekaa kimya as if nothing is happening. Na hii tume inataka tuendelee kuiamini kwamba inaweza kusimamia uchaguzi ulio huru na ya haki. Tume ituambie imechukua hatua gani kwa mkuu wa wilaya ya Hai, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda alitokea kwenye kampeni za Kinondoni, na tuna taarifa amepanga kesho kutwa kuita watu wa Dar es Salaam wote awagawie sijui bima ya afya ndani ya Kinondoni, wazee wapewe bima za afya, sijui watu gani, vijana wapewe mikopo, na anataka kuita Dar es Salaam nzima ndani ya Kinondoni, akionyesha kwamba ndio mkakati wake. Tunajua kwa nini anafanyia Kinondoni wakati tuko kwenye kampeni. Tumejipanga, tuna taarifa zote, tunazifuatilia kwa umakini mkubwa. Tuliacha kuingia kata 43 tukaenda kufanya maandalizi. Kinondoni si hatumejiandaa, na tumejiandaa kweli kweli. Wajue hivyo. Ndio maana kila hatua wanayofanya, kila kikao, DC akiingia kwenye lile jumba lao la magenge waliloweka hapa ndani ya Kinondoni saa 8 ya usiku, muda huo huo tunapewa taarifa. Akiingia sijui nani yeyote, mpaka viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, tutawaumbua. Tunajua wamewanyang'anya watu simu, wanafikiri kurekodi ni kutumia simu tu. Kuna gadget nyingi sana za kurekodi haya matukio. Tutawaumbua. Kwa hiyo wawe fair, tume iwe fair. Kama tume inataka kuonekana fair, itoe kauli kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea kwenye hizi kampeni na hizi chaguzi.
Na bahati mbaya mkujitambulisha. Nianzie swala la DC, si ndio? Ninyi ni waandishi wazoefu sana, si ndio? DC anapochukua madiwani anawatambulisha wamejiunga na CCM. Ninyi kwenu inawatumia ujumbe gani? Au vitu vingine msisubiri tu kwamba sisi tuwaambie. Yaani sisi tunapoambia kwamba kuna tatizo huko kwenye hii nchi na tatizo ni kubwa, tunategemea na ninyi wenzetu mtakuwa mnaliona. Mkuu wa wilaya ni mtumishi wa umma, anaenda anachukua madiwani, anasimama anawatambulisha wametoka huku wanahamia huku. Amekuwa labda mwenezi wa CCM. Sasa hiyo nashukuru kwamba we mwenyewe umetoa mfano hai ambao tulikuwa tunalalamikia. Kuhusu swala la Dr. Slaa kwamba tukiwa na malalamiko twende mahakamani, tunashukuru tumeupokea huo ushauri, tutaufanyia kazi. Kuhusu swala la tumekuwa tukilalamika hujuma, daimani hapa kuna Wakristo eh? Sijui kwenye Kurani kama ipo imekaa vizuri, lakini kwa Wakristo yule mwalimu alitufundisha kwamba ndugu yako akikukosea muonye, sawa? Asipokusikia chukua watu wengine, nenda nao ukafanya nini? Ukamuonye, si ndio? Asipokusikia mpeleke kwenye vyombo vinavyohusika, muonye. Asiposikia unamfanya nini? Anakuwa ni mtu wa nini? Unamwacha kama mtu wa mataifa. Sasa na imani kabisa tunatumia haki yetu ya kiungwana ya kumuonya mwenzetu kwamba unachokifanya si sahihi. Leo tunamwongelea Makoti, yuko hospitali, ametengwa na familia yake, katengwa na wananchi ambao wana hamu ya kumshindanisha na watu wengine kupata kiongozi, na huu ni wachache ambao wamemtesa. Na kuna mtu anatoka in uniform anasema anajidekeza dekeza, analialia. Sasa kama anajidekeza, maana yake huenda anajua alimfanyia nini, ndio maana anasema hivyo. Lakini sisi watu ambao ni waungwana huku nje tunajua mtu akikulalamikia mtu mzima kaumia, unachukua serious, kaumia kweli.
Na unamhudumia. Kwa hiyo najua mna shauku kubwa sana ya kusema labda tutafanya hivi, na najua mna hamu kubwa sana ya kusikia Chadema ikitangaza matukio ya kupinga huu unyanyasaji. Najua mna hamu ya kusikia maandamano, mna hamu ya kusikia labda kuna vurugu zinatokea sehemu. Taifa letu tunalipenda sana, hatujafikia hatua ya kulipasua hili taifa, na wale wanaotamani hili taifa lipasuke tunaendelea kuwaonya leo na tutawaonya kesho, lakini maonyo yana ukomo, na hata ninyi wenyewe mmehakikisha kwamba mmeanza kuchoka kusikiliza hii sauti ya maonyo ambao ninyi mnaita ni malalamiko. Sisi hatuiti ni malalamiko, sisi tunaita ni onyo dhidi ya uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo ulitaka tuseme kwamba wananchi wachukue sheria mkononi, na wananchi wakichukua sheria mkononi tutabaki na nchi hapa? Tutabaki na vipisi. Tuliowapa dhamana ya kusimamia sheria wasimamie hizo sheria, ndio maana tunawakumbusha, lakini mwisho wao hauko mbali, mwisho wao umekaribia, mwisho wao umekaribia. Na tunashukuru tumepewa ushauri wa kuzingatia hapa, mmeutoa wenyewe, mliusikia, na wenyewe tutaufanyia kazi. Kuhusu NEC kusema kwamba hawana taarifa, okay, hata kama una taarifa hujapewa, ina maana wewe huoni? Wewe si ndio kazi yako kusimamia uchaguzi? Huoni? Ukiambiwa kwenye mkutano mtu kasimama akasema haki, inakuwa ni issue, unaleta kwenye kikao. Ukiambiwa kuna magenge pale, ukalalamikiwa na ukaandikiwa, unasema huoni. Ukiambiwa DC Wasia amepanda jukwani akahutubia, unasema huna taarifa wakati umeandikiwa. Sasa hii sisi inatupa ujumbe mpana sana kwamba tunashughulika na watu wa namna gani. Lakini naomba tu niwatahadharishe kwamba hii nchi tunaipenda sana, hatutakubali iharibiwe na mtu mmoja mmoja mjinga mjinga. Tumejipanga na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huu uchaguzi unakwenda huru na kwa haki, na yeyote atakayetaka kuuvuruga, basi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watashughulika naye.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.